Uhali gani mtazamaji wa DASAZA MEDIA, karibu katika Dasaza Updates ili kujipatia taarifa nyingi zaidi zinazotokea ndani na nje ya nchi. Na kwa siku ya leo tuna taarifa ya mwanamke aliyeua watoto wake kwa kuonyesha sumu. Mwanamke aliyejulikana kwa jina la Christina Akoonay, mkazi wa mtaa wa Sheda mkoani Kigoma, aliyeua watoto wake wawili, mmoja akiwa na umri wa mwaka mmoja na wa pili akiwa na umri wa miaka 5, na mwingine kunusurika baada ya kunyesha sumu kisha na yeye kunywa na kuacha barua ndefu yenye ujumbe. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoani Kigoma, Dr. Stanley Binagi amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kusema watoto hao wanasadikiwa kupewa sumu ambayo ni dawa ya kuua wadudu kwenye mifugo na mimea inaitwa tikitiki, ambayo imekorogwa na kopo la dawa lililookotwa na askari kwenye nyumba hiyo. Pia mama huyo amekunywa sumu akiwa mjamzito, ambapo Dr. Binagi amesema mpaka sasa sumu haijaweza kuathiri mtoto aliyekuwepo tumboni na hali ya mama huyo imeweza kuwa nzuri baada ya kupoteza fahamu kwa muda mrefu akiwa hospitalini. Majirani ambao wanakaa karibu na Christina wanasema kwamba siku za hivi karibuni walikuwa wakiona familia hiyo ikiwa katika hali ya kawaida na kwamba hata wao wameshangazwa na tukio hilo. Mpaka sasa polisi Kigoma hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hilo, licha ya taarifa za awali kueleza kwa mama huyo kabla ya kufanya tukio hilo la kunywa sumu. Aliandika barua kueleza sababu za yeye kutaka kujiua pamoja na watoto wake kuwanywesha sumu, lakini bado polisi hajasema barua iliandikwa nini hasa. Mwisho wa taarifa hii ni mwanzo kujipatia taarifa nyingine nyingi zaidi kupitia DASAZA MEDIA. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Ulikuwa nami Dalka Hassan, au katika mitandao ya kijamii utanipata kama Dalka Omar.